Ndugu zangu, kesho ni sikukuu, ndiyo ni sikukuu ya watu wa boli ambayo inakwenda kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1:15 usiku. Uzuri wa sikukuu hii tuna mgeni Coach Miloud Hamdi is our guest tomorrow. This is going to be his first Kariakoo derby and I think we have to welcome him. Karibu sana coach.
Thank you very much.
Okay. This is knowing that you are going to face Simba Sports Club on this derby tomorrow. We understand that you have done some homework to know Simba Sports Club by watching the previous videos of the previous Kariakoo derbies, on top of what you learned from the footages and what you have been told by your new family in Tanzania. I just want to add you one thing. This is mentioned as one of the best three derbies in Africa, and this is according to the researches. And by having you, we feel very proud as one of the best coaches in Africa, and we can't wait to see the technical battle between you and the other best coach, Fadlu Davids. This is your time now to tell you how have you prepared your team ahead of tomorrow's clash. How are you face Simba Sports Club tomorrow? Karibu.
Asante sana. Mambo.
Poa poa.
So first, thank you very much for your friendly words. You touched me. So that's wonderful to play this big derby. That's not my first derby. Like you said, that's top 5 in Africa. So that's a wonderful derby to play for the players. And I am very happy to be the coach of Yanga Africa and play this derby tomorrow, my first derby, Kariakoo derby.
Kariakoo
So I am very happy to play this game tomorrow.
Thank you so much, coach. Tutakaribisha maswali matano kwa kochi Miloud Hamdi. Swali la kwanza, na tafadhali nitatamani anayeuliza swali awe hapa jirani ili aweze kusikika vema nyumbani kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia Azam TV. Karibu sana kwa swali la kwanza kwake coach Miloud Hamdi.
Thank you. My name is Steven Kigora from TBC. Coach, your first derby, big clash in Africa. So far, how are you going to prepare against Simba Sports Club? Big game, Africa watching, worldwide watching. People may expect more from you to see in the 10 football, but to see you're going to secure all 3 points from Simba.
We know tomorrow that's a special game, not the same the other game. So I hope, I think we prepare very good this game. We work very good this week. The first time I have 5 days to work very good with the players. So all we want to put with my technical staff, we do it. And we hope tomorrow everything is okay and everything all happen very good tomorrow. We hope that the something very good for one coach to see in the game what you prepare in the training. So we really hope tomorrow everything happen very good.
Swali la pili, karibu.
Coach, my name is Florence Renato from Sports Media. My question is, by looking on the performance of your opponents, I mean Simba Sports Club, and your performance seems to be good. What kind of game do you expect in tomorrow? Very bad game, I mean very physical game or very technical game?
I hope tomorrow that the football must to be the winner. We respect this team of Simba, we respect the fans of Simba, we respect this club, no problem for that. But also we are young African, and tomorrow, like you said, they have got the best defense, but we have got the best attack. So we really want to have very good games for all the fans, all people like Simba and Young African. And I hope to see when games open, all the team, the two team want to win. That's wonderful for everybody to see this game.
So I think also tomorrow that's a tactical game. We must to be very strong tomorrow, tactical. Physical, that's another story. But first, we must to be very strong tactical.
Thank you, coach. Swali la tatu.
Good morning, coach.
Good morning.
You are a new coach in Kariakoo Derby. So should you expect more tactics from you or the ability of one or individual player?
Simba is a big club, is a big team, so we must to do something strong, tactical for tomorrow. We must to prepare very good this game. Not this game, not the same the other game. I repeat that. That's a special game. That's a big, big derby in Africa. So when you play one big derby like that, you must to be ready tactical. But not only tactical. Four plan. Tactical, physical, mental, and technical. The four plan, if we are ready tomorrow, we can do something very good for this derby.
Swali la nne.
Yeah, coach, congratulations. I'm Hussein Shafi from TBC1. I would like to know, it's your first experience in the derby as a head coach. Yeah. Are you have any pressure? Are you afraid to play derby?
I will tell you one story. That's not my first derby. I play many derbies, 120,000 people in the field. And second, I give you my vision of the pressure, because my vision is different of you. I will tell you one story, small story, but quickly. Happened in Kigoma when we go to play there. I see two young guy, 6 years and 7 years like that. And they're running to follow us in the hotel. After that, we all the players go to the hotel, to the room. And these young people, they show me, "Coach, please, can I have a water to drink?" So you imagine the father and mother, big pressure that, big pressure. I think about these people. Depression is here. Or someone have got one members of family, go to hospital, is very sick. That's big pressure. For me, this pressure here. Also me, I have one brother very sick in France. Big pressure for that, yes. But this derby, not pressure. Why I'm afraid? We are big team. We are young African. Afraid about what? I'm not afraid, no. I have big confidence of my players. And I'm sure they will give everything tomorrow for this derby to give a big pleasure for the... So the pressure is not for this game. This game is a beautiful game to play, very beautiful game. But I think about all these people, they don't have to eat, they don't have to something to drink. That's big pressure for the father, for the family. Pressure is here, not tomorrow in the game.
Thank you, coach. And This is the last question, question number 5.
Welcome.
I from Jimmy Ram. Your thought, please, coach. I'm Sikia from Jimmy Ram. So, coach, your thoughts. Do you wish VAR will be available for tomorrow?
With?
VAR, do you think?
Excuse me, I don't hear very good.
Yeah, that is it.
What?
That's not the question, coach. Coach is not deciding about VAR or something else. Let me welcome the last question. Yes.
Coach, if I'm given a chance to make a short evaluation concerning our players' preparation for the coming game and tell us the medical doctor reports, who player will be the tomorrow's game, due to the injuries or any others?
We have only one player, you know, very good this player, Aziz Ki. He have a pin here, so he make treatment all this week. And for tomorrow, I speak true. I am honest with you. That's 50-50. We will see today and tomorrow what happened. So all the players, they are ready to play this game. Only Aziz Ki, he have got one pin. We hope he can play this game tomorrow So we will see tomorrow for that.
Thank you, coach. Now you can address anything to the fans, Young African Sports Club fans and Ligi Kuu fans as a whole.
Welcome. No, I want only to thank the fans. I play many times in Africa. I know the people in Africa. I know very good. But all the time I am very surprised to see these fans of Young African. They are fantastic fans. They are beautiful fans. Also Tanzania people, they are very nice people. But the fans of Young African, they give us big, big motivation. They touch me too much, and they touch also all the players. When we go to play outside, we like we play at home. That's fantastic to see that. So we will give everything for you tomorrow to try to win this big derby tomorrow. But I repeat, we have respect for Simba and the fans of Simba, but we are also Young African, and we must do everything for the fans tomorrow.
Yeah, before we switch the seats, this is your time, photographers, to take the photo, still pictures. 30 seconds. Wapiga picha, sekunde 30.
Thank you.
Done, eh?
Tayari tena shamaliza tena mjomba.
Thank you.
Sawa. Tumemalizana na mwalimu Miloud Hamdi na sasa tuko na Captain Dickson Job ambaye yuko hapa kwa ajili ya kutueleza namna ambavyo wachezaji wa Young Africans Sports Club wamejiandaa kwenda kuwavaa Simba Sports Club kesho. Karibu sana.
Asante. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya mchezo na tumejiandaa vizuri na maandalizi yanaendelea vizuri, na kikubwa tunatambua umuhimu wa mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kuzipambania pointi tatu na kupata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Asante Dickson, na tunakaribisha maswali matano kwake. Tafadhali sogea hapa jirani ili uweze kusikika nyumbani na wale ambao wanatufuatilia kupitia Azam TV. Karibu sana.
Naitwa Ayubu kutoka Sua Morogoro. Mimi swali langu kwa Captain Dickson Job. Kwenye mechi ya kwanza kulikuwa kuna battle kubwa sana baina yako wewe pamoja na mwenzako Bacca dhidi ya Ateba, lakini ukija ukiangalia kwenye mzunguko wa pili, manake Ateba ameonekana kufanya vizuri pamoja na safu yake ya ushambuliaji. Labda itakuwa ni mechi ya namna gani kwenye kuleta ule utamu pamoja na kunogesha dabi, hasa wao wakiwa wamefunga magoli mengi na wakiwa ni miongoni mwa wachezaji watatu ambao wako kwenye ile top kwa upande wao ambao wamefunga magoli mengi kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba. Ni mechi ya namna gani kwenu?
Kikubwa tunachoamini mchezo utakuwa mgumu. Ukiachana na yeye peke yake, lakini wapo wachezaji wengi ambao wanafanya vizuri katika timu yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa Yanga kwa pamoja tumejiandaa na tutashirikiana vizuri kuweza kuzuia vizuri na kutoruhusu goli la aina yote katika lango letu.
Swali la pili kwa Captain Dickson Job. Karibu.
Naitwa Sizia kutoka Mjini FM. Licha ya mabadiliko kadhaa ya technical benches, kwa maana kwamba walimu ambao wameingia na kutoka, namna gani wachezaji wameweza kuzoea haraka na kufanya vizuri kwenye games ambazo wamekuwa wakicheza?
Sisi kama wachezaji ni kama wanajeshi tu, kwamba muda wote inabidi wabadilike kutokana na mazingira. Kwa hiyo kila mwalimu anapokuja ni kazi yetu na ni wajibu wetu kuweza kumpokea na kuweza kumpa ushirikiano na kuweza kufanya kile ambacho mwalimu anatupa na kukipokea kwa uharaka na kuweza kukitimiza.
Nakaribisha swali la tatu kwa Captain Dickson Job.
Asante. Naitwa Jabi kutoka Ayoma Media. Utayari wa wenu wachezaji kwa maana unaendana na utayari wa maandalizi, na maandalizi bila shaka mnayapata kwa kocha mkuu ambaye ni mpya kwenye dabi kama hii. Jambo lingine pengine sio tu ni mechi ya dabi, ikawa pia ni mechi ambayo inampa mmoja wenu kati yenu ambaye atapata matokeo kuelekea kwenye ubingwa wa NBC. Hizi pressure zote mbili nyinyi kama wachezaji mnazifanyia vipi ili kuzipunguza, lakini pia uwepo wa mwalimu mgeni kwenye dabi kama hii nadhani itawasaidia kwa kiasi gani nyinyi kwenda kupata matokeo na kuwaprove mashabiki wenu kwamba hizi ni mechi zenu?
Kwanza ni mchezo mgumu Lakini ni mchezo wa dabi ambao ni mchezo wenye ushindani na ni mchezo ambao unahitaji matokeo katika mchezo wa kesho, kwa sababu tunaamini kati yetu sisi au wapinzani wetu, watu ambao watafanya vizuri katika mchezo wa kesho, ina maana watakuwa wamejiweka kwenye nafasi nzuri ya kuweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo sisi kama wachezaji wa Yanga ni tuko tayari kwa ajili ya kupambana na kuzipata pointi tatu, kwa sababu plani yetu ni kuzipata pointi tatu. Kwa kila mchezo unaokuja mbele ni muhimu kupata pointi tatu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kupambana, kufanya vizuri, kuzichukua hizo pointi tatu na kuangalia michezo ya mbele ili kuweza kutetea taji letu.
Asante. Swali la nne kwa Captain Dickson Job.
Jina langu ni Florence kutoka Ofisi Sports Media. Swali langu ni kwamba mmeonekana kuwa dominant sana kwa Simba kwa takriban michezo mitano iliyopita. Hili linaongeza kujiamini kiasi gani kwenu au linaongeza pressure kiasi gani kuona namna gani ambavyo mnaendeleza ubabe mbele ya Simba Sports Club?
Kupata matokeo mazuri katika michezo iliyopita ni jambo zuri kwa sababu linatupa confidence katika mchezo huu ambao tunakwenda kucheza, lakini hatupaswi kujiamini sana kwa sababu kila dabi inakuja na plani tofauti na kila dabi inakuja na mahitaji tofauti. Kwa hiyo ni jukumu letu tu kuweza kufuata maelekezo ya mwalimu na kuweza kupambana katika mchezo wa kesho kuweza kupata pointi tatu.
Swali la tano na la mwisho kwa Job.
Dabi ya kwanza kwa ligi namba 4 barani Afrika tangu kupata hiyo nafasi. Pengine hii burudani ambayo watu wanaiona kwenye mitandao ya kijamii Afrika inakwenda kutazama kwamba hii dabi sasa imekuwa kama ligi ilivyokuwa. Kama mchezaji, pengine tutarajie hiyo burudani yenyewe ya dabi kubwa na ligi namba 4 barani Afrika.
Yeah, na naamini utakuwa ni mchezo mzuri na wenye ushindani kwa sababu nilishasema hapo nyuma kwamba ni mchezo muhimu sana kwa kila timu, kwa sababu kila timu inahitaji pointi tatu ili kuweza kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuchukua ubingwa katika msimu huu. Kwa hiyo tunachoamini utakuwa ni mchezo mzuri na wa kuvutia. Kikubwa tu ni kuwaomba mashabiki wajitokeze kwa wingi kuja kuiangalia dabi hii ya kesho. Tunaamini utakuwa mchezo mzuri na utawapendeza watu.
Asante sana Job. Sasa ni wakati wako kutuma salamu kwa mashabiki wa Yanga pamoja na mashabiki wa ligi kuu ya NBC.
Kikubwa tungependa kuwaomba mashabiki zetu wajitokeze kwa wingi siku ya kesho kuja kutupa support vijana wao. Sisi tunachoamini mchezo utakuwa mgumu, lakini uwepo wao uwanjani ni muhimu na ni support kubwa kwetu, na tutafanya vizuri na tutaipambania nembo ya Yanga kuweza kufanya vyema katika mchezo wa kesho na kuweza kupata pointi tatu. Tunawaomba sana mjitokeze mje kutupa support vijana wenu.
Asante sana Job.